Mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Idodi mkoani Iringa amefariki dunia baada ya kupigwa na radi wakati akicheza mpira uwanjani na wanafunzi wenzake. Radi hiyo pia imejeruhi wanafunzi wenzake saba na mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Idodi aliyekuwa anaokota kuni jirani na uwanja huo kabla mvua iliyoambatana na radi haijaanza kunyesha. Tukio hilo la Ijumaa ni la pili kwa kipindi cha siku mbili, ambapo siku moja kabla mkazi wa kijiji cha Kibena Iringa vijijini akiwa anarejesha ng'ombe kutoka malishoni aliuawa kwa radi pamoja na ng'ombe 22 wenye thamani ya shilingi milioni 44. Kutoka Iringa, mwandishi wetu Mawazo Malembeka ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Eneo la Ndiuka, manispaa ya Iringa, waombolezaji wakiwa katika majonzi makubwa. Marehemu aliyekuwa na miaka 18 alikuwa anasubiria kumaliza mitihani yake ya kidato cha nne kwa kufanya somo moja Jumatatu ya tarehe 16, na tayari alishawapigia simu wazazi wake wamtumie nauli ili arejee nyumbani Jumanne baada ya mitihani ya Jumatatu.
Yaani najisikia uchungu, yani kweli najisikia uchungu kwa sababu ndio mwanaume ndio alikuwa wa kwanza na ndio alikuwa kipenzi, na kipindi alienda vibaya kama mitihani, nikasema hata lisiti. Amesoma miaka 5 baba, kusoma miaka 5 ndio anakuja kumaliza mwaka wa tano ndio inatokea tatizo kama hili mzee wangu.
Miongoni mwa majirani na waombolezaji wengine waliokusanyika hapa nyumbani kwa wazazi wa marehemu ni pamoja na mkuu wa shule ya sekondari ya Idodi, Mwalimu Christopher Mwasomole, na anaelezea tukio hilo lilivyotokea.
Tokea radi moja ambayo ilisababisha mwanafunzi mmoja kudondoka chini hadi kupoteza maisha.
Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi wa polisi Ramadhan Mungi ametoa wito kwa wataalamu wa vifaa vya kuzuia radi kutoa elimu ya mara kwa mara kwa wananchi ili kuepusha vifo zaidi.
Hii ni ajali kama ajali nyingine zilivyo, lakini tahadhari pia zinaweza zikachukuliwa. Kwa mfano, katika ile eneo la Kibena wanasema ni mara ya pili sasa hivi ajali ya namna hiyo kutokea. Kwa hiyo kuna haja ya wenzetu wenye taaluma za mambo haya wakaangalia jinsi gani ya kutoa elimu au hata vifaa vya kuweza kuepusha majanga kama haya.
Wiki mbili zilizopita, upepo mkali ulioambatana na mvua ulisababisha madhara makubwa katika vijiji viwili vilivyopo Pawaga na Idodi kwa kuezua mapaa ya nyumba kadhaa na nyumba zingine kubomolewa kabisa na kuacha familia katika nyumba hizo bila makazi. Mawazo Malembeka, Star TV, Iringa.